Sifa ya klabu kubwa, sifa ya klabu ambayo inahitaji kutengeneza logo yake juu ni vikombe. Tayari tumeona Yanga msimu huu haujaanza. Tayari jana ni ufunguzi eh? Tayari wamejichukulia Toyota, wamejichukulia ngao. Si ndivyo? Kwa hiyo mtu kama Prince Dube kauli yake inaenda kudhihirika. Hana mwezi ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Tayari ana medali ya Toyota, ana medali ya ngao ya jamii. Sasa kile alichokuwa anakikataa Azam, kweli umma unamuelewa. Mimi nina mwezi mmoja tu Yanga na vikombe viwili na medali mbili. Kwa hiyo tunaenda kumwamini kwamba kule alikokuwa alikuwa hayupo sehemu sahihi. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans ni klabu kubwa. Ni klabu ambayo tayari imetengeneza status yake yani. Ukiangalia kwenye swala la mwaka jana wamepoteza ngao ya jamii, wakaenda kuwaambia mashabiki wao tulipoteza kwa bahati mbaya, tunaenda kuichukua. Kweli wamefanya hivyo, wamerudisha kabatini na wanaenda kuanza msimu. Ina maana ni klabu ambayo tunaweza kusema kwamba wana kiu ya kupata vikombe na ndio sifa kubwa ya klabu kubwa, si ndivyo? Ukijaribu kuiangalia Yanga kikosi chake kinatisha, kinatisha kwa sababu angalia kikosi kilichoanza jana, angalia kikosi kilichokuwa nje. Yaani nje kwa haraka haraka nimemwangalia Duke Abuya, nikamwangalia Clatous Chota Chama, nikamuona Bakari Nondo Mwamnyeto, nikamuona Shahani, si ndivyo? Nje huku nikamuona mtu anaitwa Baleke, nje huku nikamuona mtu anaitwa Kibabage, nje huku nikamuona mtu anaitwa Mzinze. Sijui unaelewa? Kwa hiyo hii ukiangalia hii kikosi hiki kilichokuwa hiki, unakiingiza na Simba wanacheza wenyewe wote na wanaweza hata kukupa matokeo. Kwa hiyo ukubwa wa timu ni kikosi, ukubwa wa timu ni performance ya wachezaji, kuto kuachana mbali. Kwa sababu ukiangalia kiwango cha Chama na Aziz Ki 50-50, si ndivyo? Ukienda kumwangalia mtu Duke Abuya, Mudathiri haya 50-50, sijui unanielewa. Ametoka mtu anaitwa Prince Mpumelelo Dube, ameingia Mzinze, ameenda kukupa kama alichokupa Dube, si ndivyo? Ndio maana ya kikosi kikubwa. Kikosi kikubwa sio msululu kama wanafunzi hapa na Mbagala. Hapana, mimi na wewe kwenye namba yetu si moja, lakini tunaenda kumuofa kocha kupitia performance ya kwangu mimi na wewe. Tumeiona Yanga mwaka jana ya msimu ulioisha, kitu kilichokwenda kugharimu kwenda nusu finali ni kumkosa Pacome, ni kumkosa Yao Yao, ni kumkosa Khalid Aucho. Nani mbadala ya wale watu ambaye ni sahihi? Tukaona hakuna. Lakini leo Pacome akikosekana, Chama anaenda kustick pale na Aziz Ki akiwepo ndani, si ndivyo? Akikosekana mtu anaitwa Khalid Aucho, anakuja mtu ambaye tumemuona pale anaitwa Azizi Andambwile, ana performance nzuri, kila mtu amemuelewa namba anayocheza, si ndivyo? Akikosekana mtu anaitwa Yao Yao, kuna mtu anaenda kuofa ile namba tena vizuri kabisa. Kwa hiyo tumeona kabisa kwamba kwenye numbers za kikosi kikubwa cha Yanga zinakwenda kuiana. Ndio maana halisi ya timu kubwa na kikosi kipana cha wachezaji, kwamba akitoka Azizi anakuja mtu ambaye anakuofa kama aliyotoka au aliyoingia na aliyotoka, wote wako sawa.
Bwana, mchezo wa jana Yanga dhidi ya Azam ulikuwa mchezo wa kipekee sana. Ukiangalia Azam wamesajili vizuri sana na hapo hapo walitoka kumpiga mtu 5. Lakini jana ni kama walipotea. Nini hasa kilichokwamisha? Ni mbinu za walimu ama ni ubora wa wachezaji wa Young Africans?
Yaani ubora wa wachezaji, ukubwa wa wachezaji, uzoefu wa kukaa pamoja muda mrefu na mbinu ya mwalimu. Hivyo ndio vitu vilivyokwenda kuiua Azam, kwa sababu Yanga wamekuwa wameruhusu goli la mapema, si ndivyo? Walioruhusu goli la mapema hawajatoka mchezoni, waliongeza spirit ya mchezo, wakaongeza pressing kwenye timu pinzani, Azam wakaweza kuruhusu, kwa sababu ukiangalia transition ya goli ambalo Prince Dube ameenda kulifunga ilianzia nyuma, baada ya Azam kwenda kuataki Yanga, kuwashambulia. Baada ya Azam kupoteza mpira, Mudathiri Yahaya alipiga pasi ambayo ilikuwa ni pasi elekezi kwa Mudathiri, kwa Prince Dube. Dube alikuwa tayari ameshampita Bangala, alafu golikipa akawa anakuja.
Yeye alichokifanya ni kupiga mahesabu kwa golikipa na kuiweka kulia kwa golikipa. Na kauli yangu niliongea kwamba Prince Dube ana uzoefu wa viwanja, ana uzoefu wa ligi, ana uzoefu wa kila kitu ndani ya ardhi ya Tanzania. Ndio maana usajili wa Yanga nikasema ni mzuri, utaenda kufaidika na usajili wao kupitia engo kama hii. Kwa sababu ukiangalia mechi ya jana, Mudathiri haya, Azam kwanza walikuwa wanaenda kuishambulia Yanga, wakapata goli. Wakaenda tena kuitaki Yanga. Katika kwenda kuwashambulia Yanga wakaupoteza ule mpira. Yanga kwa spirit kubwa waliokuwa nao wakawanyang'anya Azam, wote walikuwa wako wamepanda juu. Kwa hiyo unapomkimbiza mwizi hakikisha milango yako unafunga. Milango ya Azam ilikuwa iko wazi, ilipigwa pasi nzuri elekezi na Mudathiri haya ikamkuta Prince Dube akaweka chuma cha kwanza. Azam wanajiuliza kwa nini imerudishwa goli. Wakati wanajiuliza, Yanga wakaendelea kuwa place kwa spidi kubwa, wakaruhusu goli la pili. Hawajakaa sawa, wakapiga chuma cha tatu. Ndani ya dakika 30 Yanga walishawaweka Azam goli 3-1. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba mbinu za kocha Michel Gamondi zilikuwa ziko bora sana kuliko Dabo. Wachezaji wa Yanga wako beta. Mimi naamini ni nani atakayeenda kufunga paka kengele? Maana yangu ni nani atakayeenda kumsimamisha Yanga kwenye msimu huu? Hiyo mimi bado najiuliza maswali lakini najua ni mapema sana. Hii ni ligi, ligi ni marathon. Acha tuone ligi inapokwenda kuanza. Yanga wako bora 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 kwenye performance katika Tanzania yetu hii. Mimi naamini hivyo.
Wengi walitegemea kwamba pengine kwamba labda Yanga huenda itakuwa ipo chini ya performance kutokana na mechi iliyopita ilikuwa ni kubwa sana, lakini wameendelea kuonyesha energy yao kuwa juu zaidi na wakapata zile goli 4. Lakini tunaangalia kile kipindi cha kwanza Azam walifanya sabu mapema sana, ile iliashiria nini?
Unajua unapocheza na timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans, kuna madhaifu unayaona mapema tu. Jinsi ambavyo ukabaji, jinsi ambavyo unapokwenda kuisaidia timu kuna kushambulia, alionekana mchezaji kidogo alikuwa hayupo mchezoni. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa kwamba unaweza ukafanya sabu ya wachezaji hata wote. Wachezaji wa Yanga ni hatari, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nategemea Yanga jana wangeingia na tempa ya chini kulingana na mechi kubwa. Wachezaji walivuja jasho kubwa sana mechi ya tarehe 8 na mtani wake, lakini jana wakanishangaza, wakaingia na tempa kubwa ambayo mimi kwa sababu kweli inabidi TFF hata CAF wajaribu kuwafuatilia wachezaji wa Yanga wanacheza kwenye hali ya kawaida au la. Sio kawaida, wanacheza kwa tempa kubwa mno. Inanitia mashaka kwamba wale wachezaji wa Yanga wanapopata mpira wanakuwa wana hatari mno kwenye zoni ya mpinzani na wasiwasi, au wanajibusti au ni nguvu za kawaida. Yanga wamekuwa ni hatari mno mno. Sidhani kwamba labda wako kwenye hali ya kawaida. Kocha wa viungo, kocha wa fitness wa klabu ya Yanga anafanya kazi nzuri mno na anastahili kupewa maua, na hata kama anapewa mshahara huu wa kawaida inabidi apewe asilimia kubwa ongezewe. Kwa mimi, lakini hayo ni mawazo yangu. Anafanya kazi nzuri sana kuwatengeneza vijana wa Yanga kuwa na fitness ya hali ya juu mno ambayo mimi inanitisha.
Naam, Samu, alikuwepo mchezaji anaitwa Lomalisa Mutambala, mzee wa kumwaga maji. Tumeona sasa hivi yupo mchezaji anaitwa Boka. Huyu wanasema kwamba huyu sasa sio kwamba anamwaga maji, huyu anang'oa koki kabisa. Umemtazama namna anavyocheza katika mechi ya jana na unamuona ni mchezaji wa aina gani?
Mimi nilianza kuambia watu kwenye interview zangu moja, niliongea kwamba alikuwa anacheza Yanga na Red Arrows. Nikasema ndo alikuwa mchezaji wangu bora kwenye ile mechi. Nikasema kama akiwa na consistency nzuri atakuja kutufunga mengi sana. Yeye ni beki lakini atakuja kutufunga magoli mengi. Tumeona jana kitete cha beki yule imepigwa cross, ile inaitwa cross bomba. Ukiigusa imo, usipoigusa imo. Si ndivyo? Kwa hiyo yale yote mimi niliyajua mapema tu. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri kwa kweli. Akiwa na mwendelezo mzuri atakuja kuisaidia Yanga sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana spidi kwenda kwenye matukio, anakwenda kuisaidia timu kushambulia na kurudi. Ana miguu mirefu yule bwana, hatua mbili kutoka kwenye eneo la Djigui Diarra kaishafika kwenye goli la pili. Kwa hiyo ana miguu mirefu mno, anaweza karuka hatua moja, mbili, tatu, kaishafika kwenye zoni ya mwisho. Alafu yeye maji yake hayamwagii kwenye kibendera. Maji yake yeye anamwagia kwenye mstari wa kugawa uwanja ule, kwenye hatua kama tatu, yeye anayamwaga ndani ya 18 pale. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua kitu gani, maana yeye haendi kwenye kibendera, huwa yeye akitoka nyuma anaingia ndani. Kwa hiyo ni mchezaji hatari mno, ni mchezaji hatari mno, kila maeneo hatari yupo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Yanga ile ni hazina kwao. Lomalisa watu wameshamsahau.
Sam, bado ni mapema sana kusema kwamba Yanga wamefanikiwa, lakini ukitazama kwa malengo ya viongozi wa Yanga yametimia ya kwamba wachezaji wapate wachezaji ambao wanaweza wakaenda nao mpaka kwenye michuano ya kimataifa na wakafanya vizuri.
Yaani kuhusu uongozi wamesha play part yao. Sasa hivi shughuli anayo Gamondi. Yaani ameletewa watu ambao wanaendana. Sasa hivi Yanga nimesikia kwenye malengo yao ya Champions League yako kwenye makundi. Si ndivyo? Mimi najua sio makundi. Hiyo ni kuto kuwapa pressure wachezaji. Lakini ukiangalia hata mwaka jana kwenye shirikisho walisema wanahitaji kwenda makundi, wakaenda fainali. Timu kubwa huwa haitaki malengo kwenda kuwapa pressure. Mimi najua sehemu ambayo wanahitaji zaidi ni kwenye eneo la nusu fainali, malengo yao, kwa sababu ukiangalia kikosi walichokuwa nacho hii ambao wanaenda kuanza hatua ya awali, wanaweza wakaanza wanangu wenyewe wale wa kikosi cha pili pia wanaweza wakaenda kupata matokeo. Hawa labda sijui Mkude, Shua Boy golini akacheza Msheli, kushoto huku akaanza Kibabage, huku akaanza Kibwana, 4 na 5 pale akaanza akacheza Mwamnyeto, akasimama na Aziza Andabwile, sio winga huku akacheza Nkane, winga kushoto huku akacheza nani huyu namba 17 wa zamani huyu Farid Mussa. Kwa hiyo kikosi kile mimi naamini kinaweza kikakompete kwenye haya mashindano haya ambayo wanaenda kuanza ya klabu bingwa, kwa sababu sasa hivi wanaanza mapema tarehe 17 awamu, yani raundi ya pili wao wanaenda kucheza, si ndivyo? Naamini wanaweza kucheza kikosi cha kwanza, wengine wakapumzika. Ndio kubwa maana kikosi kipana. Lakini kuhusu uongozi wamesha play part yao, wanamwachia Gamondi. Unalinga, una kikosi kipana ambacho kinaweza kukupa matokeo hadi simu ikafika nusu finali.
Sam, tumalizie bwana. Yanga na Azam wao hawaanzi moja kwa moja kwenye ligi kuu, wao wanaenda kimataifa. Wapinzani wao unaona sasa wao kwanza Yanga wanaenda kushinda vizuri ama huenda na wale pale wamejipanga kupambana nao Young Africans.
Kwenye mashindano usiweke dharau. Yaani unaposema kwamba unaenda kwenye tournament, ujue yule ni mpinzani wako halisi ambaye yule ni bingwa wa nchi ambao mko level moja kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ukileta dharau kwenye mpira huo unaweza kaja kukumbua. Ingia na approach yako ile ile kwamba mimi naenda kutaji matokeo. Usiende kwa dharau eti kwa sababu naenda kucheza na sijui nini timu gani ya Burundi, nitaenda kucheza chini ya kiwango. Hapana, lazima uheshimu mpira, muheshimu mpinzani. Mimi naamini wakiweka approach kwenye approach ya game kuhusu kwamba mikakati ya kocha kwamba tunaenda kucheza information hii 1 2 3, ina maana wewe unaenda kuifaidisha timu yako, kuwatengenezea spirit nzuri wachezaji wako kwamba tumeanza na tempa hii mpaka mwisho twende na tempa hiyo. Usiende kumdharau mpinzani unaenda kukutana nao. Hakikisha kila mechi kwako wewe ni fainali.
Wape maneno ya mashabiki wa Simba kuelekea ligi kuu.
Mimi mashabiki wa Simba na wapongeza kwenye kujitoa kwenye mechi ya kwanza ya Simba Day. Wamejitokeza kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga, lakini mechi ya jana baba tumekuja 27. Sasa kama tumekuja 27 ina maana either ni kile kipigo au la, siwezi kufahamu. Twendeni tukaisupport timu yetu na Simba ni yetu. Kikubwa nataka niwatoe na hata niwajenge kisaikolojia, wasiende na matumaini sana kwenye hiki kikosi ambacho tunaenda kukitengeneza. Simba ipo kwenye transition, Simba ipo kwenye project mpya. Tuhakikishe tunaisupport Simba pasipo kujipa matumaini makubwa sana kwenye hiki kikosi. Mimi naamini ukiwa kama Sam Simba unajitoa kuto kuwapa ubingwa wa 24 25, utakuwa upo comfortable sana kwenda kuisupport Simba ukiwa hauna pressure.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kaka.